Mambo vipi mtazamaji wa Ayoma Media, na tufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media, Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunapatikana huko kama Ayoma TV. Nikushukuru tu wewe ambaye unaendelea kututazama.
Ambao ya klabu bingwa, ingawa wengi sana tuliumia, unajua kila mmoja kweli aliumia, lakini sasa ukiwa kama mwanajeshi, kwa sababu unajua hata kule serikalini uwaga wanaapa kile kiapo, uwaga anachukua nini ile wanaita kitabu kile uwaga anaapa. Sasa kama ukiwa shabiki wa Yanga au mwanachama wa Yanga, hata kama siku ya leo mimi naweza nikakuapia hapa, unaona hii kadi. Sasa mimi hii kadi nitaitumia kama kile kitabu ambacho wanapaga serikalini. Sikiliza navyo hapa, alafu ndo nitakujibu ya kwa nini hatujazi, tutajaza au hatujazi. Mimi Mashaka Kapingo ni mwanachama wa Da Young Africans. Nimekula kiapo kuitumikia Da Young Africans, iwe muda wowote, iwe usiku au mchana, hata kwa mazingira ya weje, iwe mvua iwe jua, iwe mchana iwe alfajiri iwe usiku, niko tayari kuipambania nembo ya Yanga. Hawala kujali matokeo yalotokea, tuwe tumefungwa, tumetolewa kwenye michuano yoyote, niko tayari kuipambana nembo ya Yanga. Kwa nikiwa kama mimi mwanachama wa Yanga na wasii mashabiki wote wa Dar es Salaam Young Africans, yale matokeo ya klabu bingwa yasiwanyong'onyeshe, yasiwachoshe. Siku ya tarehe 23 tuna mechi muhimu ya kwenda kuchukua pointi 3 mbele ya Vibonde FC ambao tumewapiga mara nyingi katika ligi kuu hii. Kwa hiyo hakuna kukata tamaa. Kama mwanajeshi tunasema tunasonga mbele. Na mimi siwaga wanasema kwamba mimi kama mhamasishaji wa timu ya Dar es Salaam Young Africa wameniteua mimi kama kamanda. Sasa na mimi kamanda, unajua inavyotimka vita ndani ya kambi. Unajua kama adui wako kavamia kambini, alafu wanajeshi wengi walikuwa labda wapo ndani, mwanajeshi mkuu ambaye ndo mwongozaji wa kile kikosi inatakiwa toke nje apige filimbi kwamba maadui wameshavamia kambi, tambulie mbele. Na mimi kamanda natoka nje napiga filimbi kwamba maadui wetu wapo nje, twende tukashambulia. Na mimi napiga filimbi nasema makamanda, twendeni mbele. Kwa hiyo hapa sasa nasema kwamba mimi ni askari tuliopigwa risasi ya kichwa, lakini tumewaishwa hospitalini, tumetolewa risasi na sasa kama tumeshapona. Kwa hiyo naingia tena polini, piga mahesabu, adui wangu namuona huyo hapa, piga mahesabu atapata adhabu ya kiasi gani. Kwa wana mashabiki wote wa Dar es Salaam Young Africans, siku ya Jumamosi tuna kazi muhimu, twende tukaujaze leo uwanja wa Mkapa. Yale matokeo, yule ndugu yetu naweza nikasema kwamba ni upepo tumempitia kwa pira tulilicheza, wao wenyewe wana uhakika. Mechi ya kwanza ambayo tulicheza mkondo wa kwanza tumemfunga mtu goli 9 pale mechi moja tu. Alafu
Mtani anasema kwamba nyie mnataka kwenda kumaliza hasira zenu za klabu bingwa kwake, lakini na yeye anasema hatusubiri mumfunge kwa mara nyingine tena.
kwanza anapozungumza hivyo, kwanza sisi waga tunasajili kwa ajili ya vilabu vyote na pamoja na kubeba ligi kuu. Sisi waga tumsajili yeye. Kwanza akumbuke kwamba ninapokutana na yeye, si ajue kabisa anakutana na bingwa wa nchi, na ajue kabisa anakutana na timu ya Dar es Salaam Young African, timu ya wananchi ambao tunakwenda kukutana na Vibonde FC. Kwa hiyo hawa sisi wanaposema kwamba tunakwenda kwenda kumaliza hasira kwao, hizi sio hasira, bali tunakwenda kuchukua pointi 3, na sio kwa Simbilisi yeye peke yake. Vilabu vyote vya Tanzania tunawatangazia vita kuelekea mechi ya tarehe 23. Tunakwenda kuwakanda, tunakwenda kuwanyoa kwa ule mshono ambao tuliwashona kwenye ngao ya jamii, tunakwenda kama mwendelezo. Nani kati ya mimi na yeye, nani kamgonga mwenzie mara nyingi? Mimi nimempiga mara nyingi kuliko hata yeye. Mimi nimechukua ubingwa wa ligi kuu mara nyingi kuliko hata yeye. Kwa hiyo siku ya tarehe 23 tunakwenda kuwanyoa mapema, hawatuamini. Hizi story ambazo zinaendelea mpaka sasa hivi kwamba wakwambia kile kipigo ambacho tuliwapa siku ya tarehe ngapi ilikuwa kwenye ngao ya jamii hakitojirudia tena. Na sisi mechi ya tarehe 23 waelewe kwa tunakwenda kwa mambo mawili. Tunakwenda kuwapelekea hasira hizo wanazotupigia kelele kwamba tumetolewa klabu bingwa. Tunakwenda tunawakanda, tunakwenda kuchukua pointi 3 mbele yake. Kama unavyojua msimu 2021-22 tulitangaza ubingwa tukihesabu na pointi 2 za kwake, lakini msimu huu 22-23 tunataka tutangaze ubingwa tukihesabu na pointi zake. Alafu nakwenda mechi hii kwamba nakwenda kumpwanga, naenda kumnyoa, naenda kumkunguta.
Kwanza kumshusha, unajua yule anaongoza tunalingana wote pointi. Kwa hiyo najua nikimgonga siku ya Jumapili tarehe 23, najua yule kaning'inia kwenye kamba kuanikia nguo. Kwa nakwenda kumkunyuga, naenda kumgonga, naenda
Amening'inia, wanaongoza ligi.
ananing'inia kwenye kamba kuanikia nguo kwa sababu anaongoza ligi kwa pointi ya goli moja, kwa sababu yule pointi nikiangalia pointi wote tunalingana, utofauti kwamba yeye ananizidi goli 2. Sasa najua nikimkung'uta siku ya Jumapili namshusha pale kwenye kamba kuanikia nguo, naongoza mimi ligi. Kipindi hicho nakaa fiti namsubiri huyu mkusanya mapato KMC, naye anakuja kumgonga na kwenda kukutana kwa wale Waarabu ambao tumetoka Mwarabu mweusi tunaingia kwa Mwarabu mweupe, wazungu wanaitwa black and white. Kwa hiyo nakwenda kukutana na wale Waarabu weupe nikiwa naongoza ligi nikiwa na pointi zangu 6. Kwa ajue kabisa siku ya Jumapili iwe alfajiri na achague yeye mwenyewe uwanja, iwe Benjamin Mkapa achague Chamanzi au akitaka ani twende hata kule kwenye shamba lake la Bunju. Haki ya Mungu Jumapili na mkunguta mapema tu.
Wanasema kwamba mwanzoni walikuwa wanahaswa sana kwenye eneo la ushambuliaji, lakini sasa hivi wamempata General Moses Phiri kwamba hata wakosa na atawafanya vibaya.
Kwani Simbilisi wanapomtegemea ni Pili. Sasa huyo Pili ambao wanamtegemea waulize kwenye ngao ya jamii alikuwepo uwanjani, hawakuwepo uwanjani. Na kwenda kumkunguta kwanza huyo Guardiola mnene ambao wanamzungumzia, anasema bonge la kocha. Mimi sijaona bonge la kocha, mimi naona bonge la mwili.
Amewapeleka klabu bingwa, lakini
Sasa kwenye klabu bingwa, ngoja mechi ya kwanza mimi nimeshinda goli 9 pamoja na mipira ya kafu ya milioni 1.6. Unaona? Wakati huo yeye kashinda vigoli vile nani? Tuseme kwamba upepo ashukuru mwaka huu kafu amempangia vibonde, wale ni EF ambao walochangamka, upepo tu umempitia. Eh bwana, ameshaingia makundi. Akiokota pointi 6, yani pointi 6 ashinde mechi 2. Kila mwana Simbilisi naomba ndai elfu 20 20.
Utopolo utapigwa. Tafuta balaa.
Nasema hivi bwana, nasema na bwana, kama hama waamini tutafute kituo cha polisi chochote twende tukawekeane zamana sasa hivi. Naweka 50 mimi pale kituo cha polisi, nasema Simbilisi akiokota pointi 6, yani ashinde mechi ngapi? Mechi 2. Aokote pointi 6. Kila mwana Simbilisi naomba ndai elfu 20 20.
Wapo wengi utawamaliza.
Na uhakika nao, uwezo nao, tuseme ni upepo tumempitia kupita makundi. Na kama wanavyosema kwamba waamini macho yao, tarehe 23 naenda kumkunguta. Wao wanasemaga waamini macho yao, na sisi tutarudisha hiyo nyimbo, wanakodoa macho kodo, wanakodoa kodo kodo, naenda kumkunguta mapema tu. Unaona? Nimesema yule ambaye yule Mwarabu mweusi ambaye ame mechi ya kwanza tumetoka sare hapa. Mechi ya kule Kigoli kile, ashukuru Mungu amenifunga mapema. Wametupigia ile inaitwa dua kunuti, ndio ameweza kutufunga kigoli cha mapema mapema.
Lakini mmekubali mmetoa.
Pira nompigia. Wewe hujaona pira nilompigia mimi. Nimempigia pira alicho ni win yeye.
Sawa, mmeletewa Waarabu wengine kutoka Tunisia, Club Africain, mtatoboa shirikisho.
Ndio maana nimekwambia tumetoka Mwarabu mweusi tumeingia Mwarabu mweupe, yani wazungu wanaita black and white. Sasa hawa white hawa, ndio maana nimekwambia mimi ni askari nilopigwa risasi ya kichwa. Sasa nimewaishwa hospitalini, nimeshapona, nimeingia poli lingine. Sasa piga mahesabu adui yangu huyu hapa, piga mahesabu anapata adhabu ya kiasi gani? Sasa subiri aje tarehe 2 huyo Mwarabu and white huenda kampokea, alafu kitakachompoza Mwarabu yule, nimeangalia zile nguo, yani siku ya tarehe 23 na kwenda kucheza na nguo nyekundu. Na mimi kwangu nikionaga nguo nyekundu kwangu mimi ni sumu, huwaga najikungutia tu. Sasa nimemwangalia Mwarabu huyu wa sasa, huyu Mwarabu wa Tunisia, nimemwangalia naye amekaa kisimba tupu, nguo kuanzia juu mpaka chini. Kwa
Amempiga kipanga goli 7, kumbuka.
nimesema hivi, huyo Kipanga tumeangalia mechi ile ya Zanzibar mpaka dakika 90 zinaisha, Mwarabu limu umemtoka huo, anatoka sare pale. Mwisho siku kaenda kule Mwarabu kila kichunguo kaona huyu Kipanga atakuja kutoa sare na mimi mwisho siku tapiga penalti. Ngoja niingie, ni akamtumia muamala wa M-Pesa, M-Pesa katoa pesa Kipanga, mwisho siku ndo anamkunguta goli 7. Sasa nasema sisi wana Yanga huwaga tununuliwi. Kwa sisi tu hapa nakuja na mkunguta 4 kule naenda kumkunguta 3. Naingia makundi mimi.
Amini usiamini. Wanampigia upato huyo Simba, wanasema kwamba yeye kuingia kwenye makundi ni kawaida yake na robo finali, lakini wanajisaulisha. Simbilisi huyo huyo mwaka juzi tu hapa. Bwana, sasa alikuwa klabu bingwa, kacheza mechi moja, kacheza kule, kaja kaguduliwa hapa, kadondokea shirikisho, ndo huko ambako nikokopo mimi, ndo ambao nimedondokea mimi msimu huu. Wanachotupigia kelele nini? Alafu mwisho wa siku wanakwambia tumwige Simba, tumwige kwa lipi? Au unataka tumwige huko kuanga? Juzi juzi tu sema toka kuanga amepigwa faini na Kafu, au mjaona ile ambapo Kafu sasa kaamua kuwafichia, ngoja ngoja, wakaamua Kafu kuwafichia siri baada ya kusema kwamba tunampiga faini timu ya Simba kwa kuchoma, baada ya kusema kwamba tunampiga faini kwa kuwanga uwanjani, bado wao wamesema kwamba wamechoma uwanja, unaona.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba Kafu aliwafichia, lakini Simbilisi alimpiga faini kutokana na kuanga mchana, unaona. Sasa tulia, mimi nakuja kumnyo. Bwana, kelele zote hizi ambazo wanatupigia kelele mtaani, subiria siku ya tarehe 23. Sasa sikiliza, kupitia Ayoma TV, mimi Mashaka Kapingu aka Rais wa Wahehe wote Tanzania aka mzee wa hip hop, nasema kupitia Ayoma TV, kama umekula kiapo, kama ni mwanachama kweli, kama ni shabiki kweli wa Yanga, jipigilie siku ya tarehe 23, njoo uwanja wa Taifa uone tunavyomkunguta kibonde wetu, na tunasema kwamba kipigo kilichomkunguta kwenye ngao ya jamii twende kukakiendeleze tena tarehe 23. Hakika tumemkosa kosa si chini ya goli 5. Gonga kifua, sema kwamba Yanga mbele, hawa Simbilisi nyuma, na kwambia tutamkunguta mapema tu. Pointi 3 muhimu na goli 3 muhimu. Nasema imeisha hiyo. Unaona?